Okay, leo hii tunaanzia kwa Bwana Jawadi. Jawadi leo hii bana anamfuata Bibi Fei na anaamua kumtolea povu. Anaambia sikiliza, unaweza kadhani kama umeshinda hii vita, lakini amini ya kwamba siku utakapokuwa peke yako, peke yako kabisa, utaona kabisa umepoteza. Umepoteza kila kitu na utajutia sana kuwa na hizi mali Fei. Fei, haya ndio maneno yangu nayokuambia. Najua hutaweza kuelewa ni nini ninachomaanisha. Bibi Fei alibaki tu akiwa anamtazama Bwana Jawadi. Hataki kusema chochote kabisa, ila bibi yale maneno alikuwa anaambiwa alikuwa anamchoma vibaya mno. Ila Bwana Jawadi hakuacha kuendelea kuongea. Anambia sikiliza, utajutia mno, yani pale utakapojikuta unataka msaada na hakuna mtu yote karibu yako. Mali zote ulizokuwa nazo utaziona hazina kitu. Fei, mali inaweza kawa nazo lakini ukakosa furaha, unaweza kukosa watu wa kuwa nao katika shida. Fei, haya ndiyo maneno yangu nayokuambia ya mwisho, hutaniona tena nakwambia. Fei alibaki tu akiduaa akimtazama Bwana Jawadi, kwani hajui Jawadi anamaanisha nini. Mwisho wa siku Bwana Jawadi akaamua kujikataa zake, amwache Fei afanye maisha yake peke yake. Bibi Fei baada ya kuacha pale bana, Bibi Fei akawa tu haamini kwa nini ameambiwa vile na haelewi kwa nini aambiwe vile. Bibi Fei sasa akaendelea sasa kuangusha machozi kama tumjuavyo Fei ni chakulialia. Fei akazidi sasa kukumbukia yale maneno aliyokuwa anaambiwa Jawadi kwamba utajutia kwa nini huko na hizi mali. Bibi machozi yakaanza kumtoka, kumtiririka. Mwisho wa siku Bibi Fei akaona sasa ni afute ili maisha yaendelee kama kawaida. Akajifuta zake machozi kisha akavuta pumzi moja ndefu sana. Akaendelea sasa na mishemishe zake kama kawaida. Sasa akajaribu kujituliza sasa. Mwisho wa siku bibia akaamua sasa aendelee na kazi zake za pale ofisini huku akiwa anajipa tabasamu la usoni. Akaanza sasa kupiga zake kazi kama kawaida. Akaelekea sasa kwenye meza yake ya pale ofisini. Kufika kwenye meza yake akaanza sasa kuweka makablasha vizuri. Weka makablasha, weka makablasha, chukua makaratasi haya weka huku, vuta haya weka huku, vuta haya weka huku. Ghafla akasikia kama notification ujumbe unalia tindi. Bibi akasema notification yani, kavuta simu. Kucheck ile notification bana, ilikuwa anamuongelea bibie Alia Karam. Alia Karam inasemekana kwamba Alia Karam amefilisika. Bibie baada ya kusikia vile alifurahi sana sana sana. Hapo ndo ikawa mwisho wetu wa hii tamthilia ya Crystal.